Mwendelezo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF mwaka huu 2024. Nipo ndani ya banda la Benki Kuu ya Tanzania. Hawa ndio wanaoangalia na kusimamia hali ya uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Na uchumi umeendelea kuimarika hapa nchini tangu kutokea kwa janga la corona, lakini pia vita vya Ukraine na Urusi. Mwaka 2022 uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 4.7, na hivi sasa makadirio yaliyopo ni kwamba kwa uhalisia uchumi unakuwa kwa asilimia 5.1, na makadirio yake hadi mwaka 2025 uchumi wa Tanzania utakuwa kwa asilimia 5.4. Nimetembelea kitengo hiki kuweza kuona sasa kwamba huu uchumi, tunapozungumzia uchumi tunazungumzia mama anayeelea na kutathmini masuala ya uchumi. Tupo katika kurugenzi ya tafiti na sera za uchumi, Benki Kuu ya Tanzania. Hebu twende tuone basi kuna hali gani huko. Na atakayenipitisha katika ziara hii ya kutembelea kurugenzi ya tafiti na sera za uchumi BOT ni Marwa M Patrick. Yeye ni mchumi kutoka katika kurugenzi hii. Kwanza hongereni kuja katika maonesho ushiriki.
Sawa sana, karibu sana, karibu sana.
Naam. Kabla ya kuja kuzungumzia masuala ya uchumi, vipi mwamko wa maonesho haya kwa mwaka huu?
Mwamko ni mzuri, mwamko ni mzuri na ukizingatia Benki Kuu kama taasisi ambayo inasimamia na kutathmini mwenendo wa uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiwa na shauku, na ukizingatia kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu kwamba Tanzania ni mahali salama kwa ajili ya uwekezaji na biashara. Kwa hiyo watu wamekuwa, hasa ukizingatia kwamba Benki Kuu sasa ndio ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mazingira wezeshi ya kifedha na ya kisera za kiuchumi yanatekelezeka, lakini watu wanaendana nao vizuri. Kwa hiyo kwa wastani, kwa idadi ya watu kupitia maonyesho mengine ni kwamba kwa wastani tunaweza kuwa tunapokea watu zaidi ya 1000 kwa siku tangia tulivyoanza tarehe 28 mwezi Juni, na tunavyoelekea ukingoni tunaona bado namba inaendelea kuwa kubwa.
Endelea.
Kama unavyoona banda letu lina watu ni wengi kabisa, na tutegemee kwamba hadi mwisho wa maonyesho haya tarehe 13 bado tutaendelea kupata namba kubwa kutokana na umahiri na uimara wa banda letu.
Kabisa kabisa. Wananchi wanasema nini? Na nyinyi mnasikiliza mapendekezo yao, mnawaelimisha masuala gani? Na nyinyi mnajifunza mambo gani kwao?
Ni kweli kama unavyofahamu Benki Kuu kwa kupitia maonyesho haya ya Sabasaba waga tunakuja kutoa elimu kuhusiana na kazi ambazo tunafanya kupitia kurugenzi mbalimbali. Kwa mfano kurugenzi ya tafiti na uchumi, hii ni kurugenzi ambayo inahusika na kuandaa, kutunga pamoja na kusimamia na kutathmini pia utekelezaji wa sera ya fedha ambayo inalenga kuwa na mfumuko wa bei mdogo, lakini kuchochea ukuaji wa uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiingia kujifunza masuala yote ya kiuchumi na sera, hasa ishu ya upatikanaji wa fedha na mikopo na riba za mikopo kwa ujumla wake, lakini na mambo mbalimbali ambayo wanafanywa na kurugenzi. Mambo ambayo tumeweza kuulizwa na wananchi katika kipindi hiki zaidi ni hali ya uchumi, mwenendo wa uchumi, lakini pia wananchi wakitaka kujua namna tulivyohamia katika mfumo huu mpya wa utekelezaji wa sera ya fedha inayotumia riba ya Benki Kuu na utofauti tunaouona kati ya mfumo ule tuliokuwa tunautumia zamani na hapa sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, wananchi wanataka kujua hali ya maisha na mwenendo wa uchumi wakigusia zaidi thamani ya shilingi yetu, wakigusia zaidi mfumuko wa bei na hali inayoendelea ya changamoto za upatikanaji wa fedha za kigeni katika uchumi wetu. Kwa hiyo hayo yote tumeyatolea maelekezo na maelezo na wananchi wameelewa kiini cha tatizo ni nini, lakini ni mipango gani iliyopo na ambayo imekwisha kutendeka kuhakikisha kwamba tunapita katika tatizo hili salama ili uchumi wetu kubakia salama.
Kabisa. Hebu tuambie hali ya mwenendo wa uchumi kwa Tanzania koje sasa?
Kiujumla, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika. Itakumbukwa kwamba dunia imekumbwa na changamoto mbalimbali za kiuchumi, wachumi wanaita economic shocks ambazo zimeaffect uchumi wote kwa ujumla wa kidunia, lakini hadi kwa nchi yetu. Ukiangalia mwaka wa 2020 uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 4.5.
Lakini sasa hivi tunavyozungumzia uchumi umekuwa ukiimarika kutoka ukuaji wa asilimia 4.5 mwaka 2020 hadi ukuaji wa asilimia 5.1 mwaka jana, kwa maana mwaka 2023.
Tatu.
Lakini tunategemea kwamba uchumi utaendelea kuimarika kwa mwaka huu. Makadirio ni kwamba uchumi utaimarika zaidi hadi kufikia ukuaji wa asilimia 5.4, na mwakani kwa maana 2025 tunakadiria kwamba uchumi wetu utakuwa kwa makadirio ya 5.8. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na kuendelea kuimarika kwa mazingira ya kibiashara, lakini pia kupungua kwa vihatarishi vya kiuchumi ambavyo vilikuwepo ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa mnyororo wa ugavi wa bidhaa ambao ulikuwa ukiathirika zaidi na changamoto zilizokuwa zinatokea katika uchumi wa dunia kwa maana ya vita za Ukraine, Magharibi ya Kati. Lakini tunavyoona hivi vihatarishi kwa kipindi kinachokuja katika mataifa, tunaona hali hii inaendelea kutengamaa na sisi kuwa na mtazamo ambao uchumi wetu unaweza kukua. Lakini kwa upande wa Tanzania tunategemea ukuaji mkubwa utakuwa ni katika sekta za kilimo, sekta za ujenzi, kutokana na miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea nchini, lakini pia sekta ya uchimbaji madini ambayo tumeona uwekezaji mkubwa umekuwa ukifanyika katika migodi yetu, lakini uzalishaji umeendelea umekuwa ukikua katika uzalishaji wa dhahabu. Kwa hiyo sekta hizo tatu ndo zinatupa hamasa zaidi kwamba ukuaji wetu wa uchumi kulingana na mazingira yanavyoendelea, hali ya mabadiliko ya mazingira ya kiuwekezaji nchini, tunategemea kwamba uchumi utaendelea kuimarika. Lakini sambamba na hilo, ukiangalia hali ya mfumuko wa bei, hali ya mfumuko wa bei imeendelea kuwa ni imara. Ukiangalia mfumuko wa bei bado uko kwenye lengo la kati la muda wa kuanzia asilimia 3 hadi 5. Lengo hili tunaamini kwamba kama mfumuko wa bei utabaki ndani ya huu wigo, basi uchumi wetu unaendelea kukua na kuwa endelevu, lakini pia kunakuwa na uimara katika viwango vya riba sambamba na kuwa na uhimilivu wa sarafu yetu dhidi ya sarafu za nchi nyingine. Tumeona mikopo katika sekta binafsi iko double digit, mikopo imekuwa kwa asilimia wastani wa 17. Kutoka kipindi ambacho mikopo ilikuwa inakuwa kwa asilimia 5, 4.5 kipindi cha Uviko 19. Kwa hiyo tumeona mikopo imekuwa ni mingi na hali inaendelea kuwa nzuri.
Marwa, umetuambia wananchi wanakuja hapa na wengi wametaka kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo mfumuko wa bei. Umesema, umeeleza vizuri, uko tulivu na imara. Kwa nini kunakuwa na kilio na hitaji hilo, lalamiko hilo la wananchi, na nyinyi mnatatuaje?
Mfumuko wa bei kama tunavyofahamu, huu hupimwa kulingana na fahirisi za bei. Kuna bei ambazo tunaangalia kwamba bidhaa ambazo unakuta wananchi wanazitumia katika kipindi fulani, tunaangalia badiliko lake hasa hasa kwa mwaka au kwa mwezi. Kwa hiyo ukiangalia badiliko la bei kutoka mfano kama sasa hivi tuko ni mwezi wa saba, kwa hiyo mfumuko wa bei kwa mwezi wa sita uko asilimia 3.1. Kwa hiyo maana yake badiliko la bei wewe ukilinganisha na kipindi kama hichi cha mwezi wa sita mwaka jana, maana yake mfumuko wa bei umekuwa kwa kiwango hicho kwa maana ya asilimia 3.1. Lakini sasa mfumuko wa bei sisi tunaupima kwa kuangalia wigo wetu wa lengo la kati ambalo nimeshaeleza hapo awali kwamba lengo ambalo tumejiwekea la muda wa kati ni asilimia 3 hadi 5. Na ukiangalia bado mfumuko wetu uko ndani ya hilo lengo. Na hii inatokana kabisa na utekelezaji ambao tumekuwa tukifanya wa sera madhubuti za fedha, lakini pia uwepo wa chakula cha kutosha nchini, na baadhi ya ruzuku ambazo zimekuwa zikitolewa kwa baadhi ya bidhaa ambazo pia zimechangia kushusha bei chini. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya mfumuko wa bei, lakini mfumuko wa bei ni tofauti na kupanda kwa bei. Badiliko la bei, kupanda kwa bei kwa bidhaa fulani, hiyo ni tofauti na mfumuko wa bei. Tunajaribu kuwaelezea wananchi na kuwaelekeza.
Asante sana. Ni Marwa Mwita Patrick, huyu ni mchumi kutoka kurugenzi hii ya tafiti na sera za uchumi, Benki Kuu ya Tanzania BOT. Amezungumza kwa kifupi tu hayo Lakini kwa taarifa zaidi, elimu sahihi, wewe fika katika kurugenzi hii uweze kujipatia maarifa mbalimbali na hasa kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya sera ya fedha ambayo tayari imeshaanza kutekelezwa. Kwa taarifa nyingi zaidi, nadhani wewe mwananchi ni kujitokeza na kuwa na mwamko wa kufuatilia masuala haya hasa ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Mimi ni Godfrey Kusolo Ndalini Media, popote tunakufikia, na hii ni tathmini fupi na mrejesho wa Sabasaba 2024.